Mkubwa Fella, kwanza hongereni kwa tamasha la kwanza la ufunguzi la Wasafi Festival ambalo limefanyika Mtwara na tumeona watu wengi walijitokeza na vitu kama hivyo. Hongereni pia kwa hatua za awali ambazo zimeonekana za mafanikio la tamasha lenu.
Nashukuru.
Labda tuzungumze kidogo, kulikuwa kuna hitilafu ambazo ziliripotiwa kutoka Mtwara na ikasababisha show ikafanyika kwa siku ya pili mfululizo. Tuzungumze kidogo kile ambacho kilitokea na hatua zipi ambazo kama viongozi mmezichukua mara baada ya tukio hilo kutokea, kwa sababu tumeona pia taarifa za kuripotiwa kwa hasara kubwa ambayo imejitokeza.
Unajua sisi tumeweka kwamba Mungu ndio mpangaji, kwa sababu mwisho wa siku Mungu ndio anayepanga litokee lolote, liwe lolote, liwe zuri liwe baya, Mungu ndio anayepanga.
Ndio.
Kwa hiyo tukaweka kwamba hii Mungu kapanga, maanake mwisho wa siku sio kwamba msanii hakufanya nyimbo zote, lakini msanii alifanya kama nyimbo 4 au nyimbo 5 kasoro, lakini nyimbo 4 zilikuwa shaisha, lakini akaona hajawaridhisha wananchi wale, na yeye ndio msanii wa mwisho kuimba, lakini akaona bado hajawaridhisha, akaona hata japo mimi Jumapili nina show Zanzibar nitafanya hii na nitaahirisha, lakini kesho waje kuingia. Lakini na vile vile Mungu kama alipanga ile jambo, kwa sababu kuna watu wengine wanampenda Diamond, kumuona, kuona show zake na kila kitu, lakini wengine wanakuwa hawana muda wa kujaliwa kuja usiku kwenye sehemu kama zile. Wengine wanakuwa umri hujafika, lakini wengine kina mama, wengine wana watoto. Kwa hiyo wakaona bora tulivyotangaza kesho yake na kiingilio ni bure, nao wakapata fursa ya kuja kuona. Kwa hiyo naweza nikasema yale yote alipanga Mungu na wengine waje kuona.
Labda kuna hatua zozote za uchunguzi zimeanza kuchukuliwa kutokana na tatizo hilo kubaini kitu gani ambacho kilitokea ili isijirudie pia kwenye shows zingine?
Kwenye kurudia halitojirudia, hata likijirudia basi itakuwa Mungu kapanga. Lakini na sisi kwenye uchunguzi hatuwezi kufanya uchunguzi, kwa sababu ukifanya uchunguzi utafanya shirki. Mwisho wa siku utakuwa unaweza ukawakwaza wale wenye majenereta au wewe mwenyewe ukaonekana umekasirika zaidi.
Okay.
Lakini sisi tulimkabidhi Mungu kama tunafanya kwa sababu ya burudani ya Tanzania, na vile vile tulifanya burudani ile kwamba kuhamasisha wenzetu wajue nini thamani ya mkoa wao. Kwa hiyo yote ilikuwa ni mazuri tu, hata kwenye dini hapo, maana tumeenda kuhimiza ujue mkoa wako. Kwa hiyo sio nakimbilia kukaa mtaa Kongo tu, wakati kumbe mkoa wako na mambo mazuri mengi, ukiyasimamia unaweza kupata pesa. Na mfano mdogo kule tulimhoji dada mmoja alikuwa na miaka 4 tangu aingie pale, lakini dada sasa hivi ndo agent mkubwa wa mameli yote inatoka Zanzibar kuingia pale Mtwara. Kwa hiyo mwisho siku zote hizo ni fursa tu, hata wale walikuja kesho yake nao walikuja kuiona fursa. Ndio maana umeona ule uwanja siku ya kwanza umejaa top, na jana ndio ilikuwa kuweka mguu hamna, kwa sababu jambo lenyewe bure.
Mmoja kati ya watu wa karibu wa msanii Diamond ambaye pia unamsimamia kwa maana ya Baba Levo ametaja milioni 93 za Kitanzania kwamba ndio hasara ambayo imepatikana kutokana na kurudiwa kwa show hiyo. Labda wewe ni kiongozi wa Diamond, unaweza ukazungumzia gharama halisi za ambazo zimetengeneza hasara kwenye siku ya pili baada ya kurudia show siku ya pili ya Jumapili?
Mimi naweza nikasema zaidi ya hapo, lakini sasa hatuwezi tukasema mapema hivi, kwa sababu siamini kwamba tayari tushakaa tushajua hasara kiasi gani, umeelewa? Lakini ukiangalia hasara ni kubwa, kwa sababu kuna sound, kuna mastage, kuna haya majenereta yenyewe, lakini bado kuna mtu amekodi ndege kutoka Mtwara aje Zanzibar afanye show ile ya mchana jana, alafu na baadaye vile vile apande ndege aje wapi tena ile ndege ya kukodi ya Mtwara, umeona?
Mtwara.
Kwa hiyo mwisho siku hiyo ni gharama nyingine, lakini gharama vile vile kuna mahoteli, alafu wasanii wote tukuwaruhusu warudi Dar, wote moja kufanya mashow. Show ile japokuwa ya bure na japokuwa walifanya wao, wakawa mtu mwingine akifanyia mshafanya mbele Dar, lakini tukaona wakesho waje kuona burudani nzima tulioifanyia ifanyike vile vile. Kwa hata wasanii vile vile wengine wana make love, lakini kuna wengine wanataka walipwe. Kwa hiyo lazima kuona kwamba sala imefanyika, kila tuwezi kuifanya moja kwa moja tu mara simu milioni ngapi ni uongo.
Kuna wasanii wengine ambao walihitaji kulipwa ili kuperform tena kwa mara ya pili siku ya jana?
Ndio utaratibu ulivyo, maanake mwisho wa siku show yake sasa maliza kazi. Sasa leo unatuambia tufanye kesho, si kuna wengine watafanya kwa kupenda, lakini kuna mwingine anataka mchele wake.
Okay, sawa. Nikirudi pia kwako, moja kati ya kitu muhimu natamani kukifahamu kutoka kwako ni kuhusiana na, tunajua wewe mahusiano ulionayo kati ya wasanii wanaounda kundi la TNC kwa maana ya Chege, Temba pamoja na Sir Nature.
Nimekutana na comment ya shabiki kwenye moja kati ya post ya Juma Nature akisema kwamba hakumuona kwenye show akiperform, japokuwa alitangazwa kuwa miongoni kati ya watu ambao wataperform, na kisha Juma Nature akamjibu kwamba hawezi kufanya show kwa 500,000, akitafsiri kama ni dharau. Hii ikoje ikiwa wewe ni miongoni kati ya watu ambao umefanya kazi na Nature na bado unaendelea kufanya kazi na Nature?
Mimi labda niseme kwanza siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu maana mpaka nilione mimi mwenyewe, alafu sijajua mkataba waliofanya nao wa kiasi gani, umeelewa?
Ndio.
Sasa siwezi nikasema hapana au la au ndio au nini. Kwa hiyo swala hilo mimi naweza nikasema no comment.
Lakini alikuwa kwenye list ya wasanii ambao wanataka kuperform.
Yeah.
Hakuperform?
Hakuja.
Okay.
Sio kuperform tu, kuja yenyewe hajaja. Sasa huwezi jua. Inaweza likawa hilo au linaweza kwamba kuna mambo mengine kasikwa binadamu na
Okay. Na anajua huko kuna vipaji tofauti tofauti vya muziki. Vipi, kuna mpango ambao mmeusuka kabambe kwa ajili ya kuongeza wasanii wapya kwa msimu huu kupitia tamasha hilo?
Mpango upo. Na vile vile hata pale Mtwara kuna vitoto viwili vimeonekana kidogo vina sababu ya kusaidiwa.
Okay.
Nao nadhani tukimaliza tunabidi turudi tuje kuambia sasa njooni tujue tunawasaidia vipi. Sio lazima kuwarekodi kwa mimi, sio lazima kuwaweka lebo, hata kuwasaidia tu ionekane mwanzo wao uonekane mzuri. Kwa hiyo ni hilo. Hata pale tulipata msichana mmoja, mvulana mmoja.
Shukrani sana Mkubwa Fella, na nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.